Huyu bwana yupo katika nafasi ya ngapi katika ligi ya Ufaransa, Ligue A. Sitaangalia Bayern Munich, najua hapo kidedea. Sitaangalia Bayern Munich wapo nafasi ya ngapi katika ligi ya Bundesliga. Kunradhi. Sitaangalia FC Porto ya Ureno wapo katika nafasi ya ngapi katika ligi ya Ureno, na wala sitaangalia Chelsea. Najua wapo katika nafasi ya tano, lakini sitaangazia sana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu hii michuano imenionyesha kitu kimoja kwamba ligi ile ya nyumbani haitoi taswira kamili ya kumakinika kwa timu yoyote ile. Kwa hivyo Bayern Munich dhidi ya PSG, mimi nitasema kwamba kutakuwa na mabao. Kutakuwa na mabao kwa sababu timu hizi mbili zote zina uzoefu katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Si mara ya kwanza kukutana. Wakufunzi wanafahamiana vizuri, wachezaji pia wanafahamiana, maanake wamecheza, baadhi yao wamecheza katika michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya mara kadhaa, na pia wana uwiano wa kimataifa nchi zile. Kwa hivyo ni mchuano ambao mimi natarajia mabao, Bayern Munich dhidi ya PSG. Naam, Wareno FC Porto watakuwa nyumbani dhidi ya Chelsea. Tutarajia mabao, maanake mcheza kwao hutunzwa na hutuzwa. Ni vigumu sana kulingana na michuano hii ambayo sasa imeingia katika mkombo ule wa robo finali, ni vigumu sana kwa timu ya nyumbani kushindwa, maanake timu hizi kufuzu hadi mkombo ule wa robo finali, bila shaka wameangusha vigogo. Kwa hivyo Bayern Munich dhidi ya PSG, Paris Saint-Germain. Kocha wa Paris Saint-Germain ni Mauricio Pochettino. Aliwahi ongoza wakati mmoja timu ile ya Tottenham Hotspur kabla ya Jose Mourinho kutoa mikoba ya uongozi. Anasemaje kuhusiana na mchuano huu ambapo atakuwa ugenini Allianz Arena, timu yake itakuwa inazuru nchi ile ya Ujerumani? Tusikie basi kauli ya Mauricio Pochettino.